Akitoa agizo hilo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga Bwana Kiomoni Kibamba amedai kuwa amechoshwa na malalamiko ya wananchi wanaodai kunyanyaswa na baadhi ya wahudumu, huku akitoa onyo kali kwa mganga mkuu wa kituo hicho Dr. Helena Kaunda kwa kushindwa kusimamia watumishi walioko chini yake na kutekeleza majukumu yake ya kikazi.
Sitakubali kuja kuwajibishwa kwa uzembe wa watu, kwa kutokuwajibika kwa watu, kwa kukiuka maadili kwa watu. Sikubali, sikubali kabisa, abadan sikubali.
Kwa upande wake mganga mkuu wa kituo hicho Dr. Helena Kaunda amedai kuwa agizo la mkurugenzi amelipokea, lakini anasikitishwa na hali hiyo, huku baadhi ya wauguzi wanaodaiwa kukaa katika wodi ya wanawake wajawazito bila kuwa na mgonjwa yeyote, wakati wagonjwa wengine wakikosa huduma, wakijitetea kwa kudai kuwa walikuwa hawajisikii vizuri.
Nitasema nimelipokeaje wakati sijajua kwamba ni kweli sifai au nafaa? Hayo ni maneno. Mimi naona ninafaa na ninafanya kazi vizuri.
Mimi ni mjamzito, kwa hiyo asubuhi nimeamka kifua kinanibana, mpaka nakuja kazini kifua kinanibana, halafu nikikaa muda mrefu miguu yangu inavimba. Kwa hiyo nikashindwa kwenda kuandikia wagonjwa kwa sababu ya hali yangu jinsi ilivyo.
Kwa upande wake mbunge viti maalum wilaya ya Shinyanga Mheshimiwa Azza Hillaly amemtaka mkurugenzi kumuondoa mganga mkuu wa kituo hicho Dr. Helena Kaunda kwa kuwa amekuwa akilalamikiwa na wananchi kwa muda mrefu, lakini pia ameshindwa kusimamia utendaji wa kazi kwa watumishi walioko chini yake.
Mimi binafsi niseme kwa waganga tulionao hapa, bado hatuna mganga, na kuanzia huyu tuliye naye hapa, kwa sababu nilishakuja kukaa mimi nilipopata malalamiko. Umekwenda kwenye mkutano wa hadhara umepata malalamiko, naomba kusema mimi kuanzia sasa hivi kwa kweli utafute mahala pa kumpeleka.
Nikiripoti kutoka katika kituo cha afya cha Tinde kilichoko wilayani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.